Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tuendelee tena na tafakari zetu na tutatafakari masomo ya Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Tuanze na kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Tangu binadamu nadhani alipoanza kuishi hapa ulimwenguni, kitu cha kwanza kabisa ambacho nafikiri alikionyesha waziwazi ni kwamba yeye mwanadamu ni mtu ambaye ana maelekeo ya kuwa na mahusiano na wengine. Ndiyo maana kwa Kiingereza wataalamu wanatuambia kwamba a human being is a social animal. Mwanadamu ni mtu ambaye anafanya mahusiano, na mahusiano haya yatakuwa ya mapendo. Mtu atakuwa na mtoto, labda atakuwa na mahusiano na baba, mama, ndugu wanaokuwa pale, lakini hata majirani na watu ambao wanakutana nao. Ndiyo maelekeo ya kila mwanadamu kusema kwetu, nao kuwa wengi basi kama si wote. Lakini kwa upande mwingine inavyoonekana, kadiri mwanadamu alivyozidi kuishi hapa duniani au hata sasa hivi tunavyoona, ni kwamba mahusiano haya ya kibapendo yapo, ya kikazi, ya kindugu na kadhalika, lakini pia upande mwingine tunaona swala la kutofautiana katika vitu fulani fulani, na hivyo kuzaa kitu ambacho kinaitwa uadui. Masomo yetu, hasa somo la kwanza na somo la Injili, yanatutafakarisha juu ya uadui. Mwelekeo wetu juu ya watu ambao tunaona kama maadui uweje katika maisha. Na nianze kwa kusema hivi, maadui ni wazi wapo, na tunaweza tukawaweka katika makundi kadhaa ambao labda mimi najaribu kutafakari. Kuna uadui ambao unaanza wa kimahusiano, mfano ndani ya familia. Unakuta ndugu wanazaliwa pamoja, wanakuwa maadui kutoka labda na mali, mambo haya ya mirathi, au wametofautiana uwezo, au wanachukizana hapa na pale. Uadui wa watu wanaokuwa kwenye ndoa au wenzi, mume na mke wanaoishi pamoja. Nadhani mmeshuhudia kuna ambao unakuta kuna uadui pale. Kuna maadui wengine ambao unakuta ni watu ambao walikuwa ni marafiki, baadaye wakasalitiana hapa na pale, wakatengeneza uadui. Nadhani kundi hili ndio linaweza kuchukua watu wengi ambao tunawakuta katika mahusiano ya kiuadui. Lakini kundi la pili ambalo nimejaribu kutafakari mimi ni ule uadui ambao unatokana na mtu kutokubali changamoto za kimaisha. Mfano, unaweza ukakuta ni wafanyabiashara, mtu labda ana duka hapa anauza vifaa vya ujenzi, mwenzake ameanzisha duka pengine pale, halafu anaona mwenzake anapata sana, anaona kama wateja wanaenda kwa mwenzake hawaji kwake, anachukia, anatengeneza uadui na anaanza kumtafutia namna ambavyo anaweza akamkwamisha kusudi yeye aweze kuuza. Anamuona kama adui yake kwenye biashara. Lakini si hapo tu, inaweza ikawa masuala kwa mfano kazini. Huyu labda mfanyakazi mmoja labda anaitwa kwenye masemina au anapandishwa cheo, yeye anaona ni kama hapandishwi cheo au yuko pale pale. Wivu unaanza, unatengeneza uadui, watu hawasemeshani. Unakuta wanafanya ofisi moja, lakini kwa vile huyu labda anapata maslahi, amepandishwa cheo au anapendwa na bosi, unakuta uadui huo upo. Ni vitu ambavyo vile vile unakuta vinajitokeza. Mtu hakubali ile changamoto anayoipata kwamba huyu kwa nini amepandishwa cheo? Amepandishwa cheo kwa sababu amefanya vizuri. Huyu kwa nini anapendwa zaidi kutuma kazi? Labda utendaji wake ni mzuri kuliko mimi na kadhalika. Na hiyo vile vile ipo. Lakini kuna kundi lingine la tatu, hatuwezi tukamaliza makundi yote pengine kwa leo. Kundi lingine la tatu ni ule uadui ambao unatokana kwa mfano na mali tunazokuwa nazo. Na hii unaweza ukaiweka katika makundi sijui tuseme mawili. Unaweza ukawa na mali ukajitengenezea sasa maadui. Watu wanaotafuta mali yako, labda wezi au watu wengine wakakuonea wivu kwa sababu ya mali zako, ukatengeneza maadui kwa sababu ya mali mfano unayokuwa nayo, au pengine ukauawa, kwa hiyo mali yako ikawa ni adui. Lakini kwa upande mwingine, hiyo mali hiyo hiyo tunaweza watu wengine wanapenda mali mno, unakuta wanafanya matendo maovu sana kwa watu wenzao, wanajiingiza kwenye ushirikina, anamtoa kafara mtoto wake, anatengeneza uadui na familia, la msingi yeye apate pesa. Kwa unaona na yenyewe aina fulani ya uadui. Kwa naweza nikasema mada hii ya maadui ni mada kubwa, mada pana, Mimi labda nimegusa kidogo kwa sababu ya muda wetu. Sasa tufanye nini? Mwelekeo wetu uweje kuhusu maadui? Katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 26 mstari wa 2, wa 7 mpaka wa 9, wa 12 mpaka wa 13, wa 22 mpaka 23, unatoa mafundisho mazuri juu ya wale watu ambao tunawaona ni maadui. Na mimi ningelisema kwamba soma tu sura ya 26 nzima ya kitabu cha kwanza cha Samueli upate mwendelezo mzuri. Pale kuna wahusika wawili kwenye somo hili. Mhusika wa kwanza ni Daudi na mhusika wa pili ni Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Uyahudi, na Daudi, basi tunamfahamu Daudi, basi alikuwa naye ni kijana mzuri. Sasa Daudi ambaye baadaye ni wazi alikuja kuwa mfalme na yeye wa kule Uyahudi. Inatokea nini? Inatokea kwamba Daudi huyu, mnakumbuka alivyomuua yule Goliathi kwa kutumia ile kama jiwe alilolifunga akamua Goliathi, ambao walikuwa ni Wafilisti, ambao walikuwa ni maadui wao, akamuua. Daudi kama kijana mmoja alifanya tukio ambalo pengine alikuwa la kawaida, na alianza kushangiliwa na watu kuonekana kwamba ni shujaa, mpaka kina mama wakaanza kuimba wakasema, we Daudi umeua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Kwa maana yake Daudi amefanya tendo kubwa, amefanya mambo makubwa ya kishujaa kuliko Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, na huyu Daudi ni kijana mdogo. Inalisababisha nini? Sauli anaona wivu, anaona kwamba huyu ni muondoe, na akaanza kumtafuta Daudi. Sauli akawa na majeshi na Daudi anaanza kukimbia huku na yeye, lakini vile vile ana jeshi. Kulitokea uadui mkubwa. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme utaiona vizuri sana. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Daudi zaidi ya mara moja alipata nafasi ya kumwangamiza huyu Sauli, lakini hakulipiza kisasi, hakutaka kumuua. Na somo la leo linatuonyesha kisanga kimoja ambapo Daudi kabisa alipata nafasi ya pekee katika somo hili, lakini hakufanya ubaya. Nisome maandiko haya kwenye ile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 26 mstari wa 2, wa 7 na wa 9, usikie maneno haya. Anasema hivi: Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000, majeshi yake Sauli huyo mfalme, wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika za Zifu amuue, na jeshi la watu 3,000. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Huyu Abishai alikuwa ni mpwa wake na Daudi. Sasa Daudi na Abishai mpwa wake wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake, fumo ni kama mkuki hivi, limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya masia wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili. Kwa ufupi, unaona yule Abishai mpwa wake na Daudi anamwambia sasa, mjomba, niruhusu nimchome na huu mkuki, sitachoma mara mbili, ni mara moja. Maana Daudi yule Sauli alikuwa amelala, nimmalize na adui yako. Mungu amekupatia adui yako. Fikiria mtu anayekukimbiza kwa jeshi la watu 3,000, anataka kukuua, kukumaliza, wewe unapata nafasi amelala ya kumua kama huyu Daudi na Abishai. Lakini Daudi akasema hapana, mwache, tukimua tutapata hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukiendelea kusoma hivi ili somo, anasema kwamba Mungu ataamua mwenyewe kama ni kufa vitani au nini, atajua mwenyewe. Huu ni mfano mzuri wa adui katika vita. Sauli Amepata nafasi yako, amemchukia Daudi. Daudi anakimbizwa na anamwona ni mtu anayetaka kunimaliza, lakini Daudi anasema hapana, tusimuue, ni mpakwa mafuta wa Mungu. Labda nikuulize, ungelikuwa ni wewe, ungeweza kutenda kitendo kama cha Daudi cha kumwachia adui yake adui yako? Sijui ni wangapi tunaweza tukafanya hivyo. Kwangu mimi, haya maandiko matakatifu kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli yanatuonyesha kwamba tuwe na mwelekeo gani katika mahusiano tunayopaswa kuwa nao na maadui zetu. Pengine tuchukue hatua, kwa sababu shida moja, uadui ukiwa unalipiza kisasi, uadui huo hauishi, utaendelea. Nikikutendea ubaya ukanitendea ubaya, hulo mzunguko mzima wa ubaya utaendelea. Mfano mzuri tunaupata hapa wa Daudi. Lakini Yesu katika injili ya leo ambayo inatoka injili ya Luka sura ya 27 mpaka 38, mimi nitasoma mistari michache na yenyewe. Sasa Yesu anasema kwamba tushinde uovu kwa wema, isiwe jino kwa jino, tusitende ubaya kwa maadui zetu. Nasoma Luka sura ya 6 mstari wa 27, mistari michache. Anasema hivi, na hii injili ni mwendelezo wa injili ya hotuba ya Yesu tambarare. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaombea ninyi, wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Nimesoma mistari michache, sijamaliza injili yote. Lakini Yesu anasema tuwatendee wema maadui zetu. Pengine Yesu aliposema maneno haya watu wale hawakumwelewa, kwa sababu Wayahudi walikuwa wameshafikia hatua ya kwamba mtu kwa kadiri anavyokutendea ubaya ndivyo umlipe kwa ubaya, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Yesu anakuja kabisa na kitu ambacho wengi wetu pengine ni kigumu. Niulize swali moja hivi, je, hapo ulipo wewe unadhani kuna maadui na watu unaoona kwamba ni maadui wako, na uhusiano wako na adui yako huo ukoje? Na namba mbili, kama una maadui, unakubaliana na huu ujumbe wa Yesu anaotupatia leo, ujumbe ambao ni mgumu kidogo kuupokea, kwa sababu tumezoea kulipiza kisasi kwamba labda ndio tunapata amani, kwamba mtu amenifanyia chuki nimfanyie chuki. Kama nilivyogusia, upendo ndio unaponya uovu. Upendo ni jina lingine la Mungu. Mungu ni upendo, na Mungu daima atashinda uovu. Na katika jamii yetu ya Tanzania tumeshuhudia hivi karibuni matendo mengi ya uadui na uovu, na kama nilivyoanza mwanzo, uadui ambao unatokea ndani ya familia, watu wanawaua. Hivi karibuni baadhi tumesikia visanga mbalimbali kwenye vyombo vya habari, matukio ya kifamilia, labda mtoto anamuua mzazi wake, vitu kama hivyo tumesikia miezi ya hapa karibuni. Ni vitu ambavyo si vizuri, inabidi tuchukue hatua. Lakini kuna kitu ambacho kinafurahisha pia na kinatia moyo. Yesu mwenyewe haya aliyokuwa anayafanya kutufundisha sisi, aliyaishi yeye mwenyewe na akafanya vivyo hivyo anavyofundisha. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 34, Yesu akiwa pale msalabani anakaribia kufa, anasema hivi: Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Wale waliomshika wakamtesa wakamweka msalabani, yaani maneno akiwa msalabani anakaribia kukata roho, akawasamehe. Sawa, ni Mungu alisema haya. Lakini vile vile wapo watu ambao sasa si Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu anasema haya.
Lakini katika maandiko matakatifu yupo mtu mmoja ambaye ni shahidi, Stefano, ambaye alikamatwa akapigwa mawe mpaka kufa. Lakini kabla ya kufa, tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60. Stefano akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya maneno hayo akazimia roho. Huyu alikuwa ni binadamu. Labda ni vitu ambavyo pengine ni vigumu kuvifanya, lakini Yesu anatualika kwamba tukitaka kumaliza uovu, lazima uovu utamalizwa kwa upendo wetu. Gazeti la Kiongozi la Januari 28 mpaka Februari 3, 2022, kuna huyu Peter Mwikwabe ametoa makala nzuri sana. Ametoa mifano ya watu watatu ambao wanatuonyesha kwamba upendo utashinda kuliko uovu. Anatoa mfano, ilikuwa anaongelea nguvu ya msamaha. Anatoa pale ukurasa wa 12 mashujaa waliotoa msamaha. Anaanza na Nelson Mandela. Nasoma: hayati mzee Nelson Mandela alifungwa gerezani miaka 27 bila hatia. Humo gerezani aliteswa na kupata manyanyaso ya kila aina toka kwa makaburu. Baada ya kuachwa huru na kutangazwa kuwa rais, naye alitangaza msamaha kwa watesi wake, ingawa alikuwa na uwezo wa kulipa kisasi. Mandela alisema kuwa watu wenye ujasiri hawaogopi kusamehe kwa ajili ya amani. Lakini mwandishi Peter akatoa mfano wa Papa Yohane Paulo wa Pili. Huyu alijulikana pia kama mwanariadha wa Mungu kutokana na bidii yake ya kueneza Injili ya Kristo duniani kote. Siku ya tarehe 13 mwezi Mei 1981, Papa Yohane Paulo wa Pili alipokuwa akihutubia watu kwenye viunga vya Mtakatifu Petro pale Vatikani, alipigwa risasi kali ambapo nusura zikatishe uhai wake. Baada ya kukimbizwa hospitali kwa matibabu na kupata nafuu, alimsamehe kijana yule aliyempiga risasi aliyejulikana kwa jina la Mehmet Ali Agca aliyemfanyia madhara hayo, na alikwenda hata gerezani kumtembelea na kuzungumza naye. Sijui wewe ungeweza kufanya kitu cha namna hiyo, kumsamehe na kwenda kumwangalia mtu aliyekupiga risasi? Na kuna picha ukiangalia kwenye mtandao, Papa Yohane Paulo wa Pili yuko na yule aliyempiga risasi. Lakini mtu wa tatu ni mtakatifu wa Afrika kutoka Sudani, Mtakatifu Yosefina Bakhita. Anaandika huyu mwandishi, tunapenda kumuita mtumwa aliyekutana na Kristo. Bakhita alitosa sana utumwani na kuachiwa alama za minyororo na makovu 144 mwilini mwake. Mwili wake ulikatwakatwa kwa kisu kikali na kisha vidonda vyake vile vilipakwa chumvi. Hebu fikiri Bakhita alipata uchungu na maumivu makali kiasi gani. Pamoja na maumivu yote aliyopata, Bakhita alifungua moyo wake kwa Yesu Kristo na kutangaza msamaha kwa watesi wake kwa maneno haya: nimewasamehe wote walionitesa utumwani, na kama ningekutana nao ningewabusu miguu, kwa sababu pasipo wao kunitesa kwa mateso makali nisingemjua Kristo. Hawa ni baadhi ya mashujaa. Hawa ni baadhi ya mashujaa walioshinda uovu, walioshinda maadui wao kwa kuwasamehe. Tuwe na msamaha. Kitu hiki nakubali kwamba ni kigumu, tuombe neema ya Mungu. Na wale ambao naweza nikasema mnaonisikiliza, mnatafakari pengine maadui mnaokuwa nao ndani ya familia zenu, watu ambao wamewatendea maovu makubwa sana katika maisha yenu, mmeumizwa sana na watu hao mnawakumbuka, pengine mmeungama dhambi zenu na kutubu, lakini bado mna maumivu makali, au pengine unafikiria kulipiza kisasi. Tuombe neema ya Mungu atusaidie tuweze kuwasamehe wanaotutesa. Lakini vile vile pamoja na msamaha tunaweza kuwasamehe hao, hebu tuombe huruma ya Mungu wale watu wote wanaotenda maovu dhidi ya maadui wao, au wale watu ambao wanatengeneza maadui bila pengine kujijua. Huruma ya Mungu iwafikie.
Ili hapa duniani pawe mahali pa amani, pa mapendo, na ambapo kila mtu anaweza kuishi kwa amani na kwa furaha. Tuombe huruma ya Mungu. Nikutakie neema na baraka, tuombeane daima katika maisha yetu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.